Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mamangu leo Nandy amekuwa ni mwimbaji mkubwa. Support yako ikoje? Lakini pia kwenye kuimba mziki kama huu unaonekana ni mtumishi mama.
Ni kweli, unajua sio kwamba lazima baba akiwa mchungaji na watoto wote wawe wachungaji, hapana.
Wao wachungaji.
Kwa hiyo tunaangalia tu kwamba wewe kama mimi kama mama ambaye napenda maombi, nampenda Mungu, nimewalea watoto wangu katika malezi mazuri ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Nandy amefanya mziki kama mziki kama sehemu yake ya kutafuta tu kipato, lakini sio kwamba hampendi Mungu. Nandy ni muombaji mzuri tu, ndio maana unaona hata kuna siku anaimba nyimbo za gospel, anaimba za kidunia, anaimba za gospel. Kuna siku mtashangaa amehamia gospel moja kwa moja
Hiyo nayo ni kali.
kabisa.
Nandy huwa anafikia hatua ya kufunga.
Anakuwa na maombi yake. Ana maombi yake, kuna vitu vinamkwaza, anafunga siku 3. Kuna siku anaweza kukaa ndani siku ngapi anaomba tu. Ni muombaji mzuri.
Mama ana sauti nzuri sana, nilikuwa najaribu kuisikiliza. Hivi Nandy amerithi kwa nani sauti yake ama ndo hii inayoisikia kwa mama?
Labda ndio hii. Labda ndio hii.
Labda ndio hiyo. Mama, labda kwa upande wako wewe uliwahi kuwa mwimbaji wa kwaya kujitegemea ama wewe mwenyewe tu?
Mimi ni mwimbaji wa kwaya mzuri tu. Nilikuwa naimba kwaya sana. Sunday school nimeimba, shuleni nimeimba, na bado mpaka dakika hii naimba vizuri.
Eh bwana.
Kwa hiyo subiri na mimi soon tu mtasikia nyimbo yangu.
Ulishawahi kukaa labda siku moja hivi ukawa unaimba na Nandy wimbo wote ule wa dini ama wimbo wake mwenyewe?
Tunaimbaga imbaga, tunaimba.
Nandy anasemaje kuhusiana na uwezo wako?
Anafurahi tu kwa sababu anajua mama nimemwambukiza kipaji kizuri.
Na kwa upande labda wa baba yetu naye?
Baba pia ni mwanamuziki mzuri sana. Yaani mwanamuziki mzuri sana. Hata Nandy kabla hajatoa nyimbo lazima amshirikishe babake. Baba akisema toa hii ndo anatoa.
Kwa hiyo baraka za baba zinakuwepo.
Kabisa.
Eh bwana. Na kwa upande wa baba sasa hivi anafanya masuala ya uimbaji pia tukiachana na shughuli zake zingine? Kwa upande wa baba, kwa upande wake yeye uimbaji ukoje?
Kidogo kidogo na kina BILLNASS amenivuruga. Ana shughuli zake baba. Ni yuko kwenye mambo ya elektroniki, Tabata. Anashughulika na mambo ya, anauza, yuko duka lake ya radio, ma TV na vitu vingine vingine vinahusiana na umeme.
Okay, sawa. Mwana HAS_BILLION, naomba ni pause hii exclusive kidogo kwa sababu kuna watu wa muhimu ambao nadhani wanahitaji wamsalimie mama, then tunaweza tukaendelea pia na hii exclusive, si ndio mama?
Haina shida.
Okay, viongozi.
Kwa mfano vile event yetu hata ile ilitokea baada ya kuwa tayari watu wamejaa.
Viongozi samanini.
Salama.
Imebidi ni pause kidogo. Anasalimiana na vijana wake hapa, tunaye BILLNASS ambaye yuko anaongea na mama, lakini pia tuna vijana wengine pia. Tunaye mheshimiwa wa Vunja Bei ambaye pia anazungumza na mama kwa namna moja ama nyingine na crew yake nzima pia, na BILLNASS pia anajaribu kuwasiliana na mama kwa namna moja ama nyingine. So unaweza kuwa unaona kile ambacho kinaendelea. Nenda mbele. Okay, so Mwana HAS_BILLION, tunaweza tukaendelea na exclusive interview ambayo tulikuwa tuko na mama mara baada ya kuweza kusalimiana na vijana ambao pia ni sehemu ya maisha yake pia kwa sasa hivi, si ndio?
Yaani hiyo ndo yaani nyinyi. Haya bwana, hicho ndio mlikuwa mnakitaka. Hicho mlikuwa mnakitaka, mnanivizia nisalimiane na
Tumeheshimu. Unajua inafikia hatua lazima tuheshimu. Ni nadhani ni miongoni mwa watu pia ambao wamefanikisha hili jambo.
Ni kweli.
Ni kweli?
Okay, sawa. So Mwana HAS_BILLION, tuendelee sisi na topic yetu ambayo tulikuwa tunazungumza na mama kuhusiana na swala la Nandy, uimbaji wa familia pamoja na maisha yake halisi. Kwa sasa hivi mamangu, level ya Nandy kimaisha na ile level ambayo ulikuwa unaiona enzi unamfundisha labda kuimba, ziko sawa ama level imekuwa ni kubwa mpaka inakutisha?
Hapana, sasa hivi level imefika sehemu nyingine kabisa. Yaani amefika hatua ambayo hata mimi mwenyewe namshangaa huyu Mungu kwamba yani imekuwaje. Lakini ndo Mungu akiamua kukubariki anakubariki. Kwa hiyo Nandy kwa kweli amefika hatua kubwa. Amefika hatua kubwa sana.
Kwa sasa hivi level ambayo amefikia huwa inafikia hatua labda unaogopa, unasema mwanangu jamani, mimi itakuwaje mwanangu?
Unajua watu wa maombi waga tuna imani sana. Hatuogopi kitu chochote kabisa. Yaani hatuogopi kitu chochote kwa sababu Mungu ndio kiongozi wetu, ndio kila kitu.
Ndio kile.
Kwa hiyo ukimkabidhi Mungu kila kitu kinaenda. Nadhani tunavyomkabidhi Mungu maisha yetu ndio maana kila kitu kwetu kinaenda. Hatuone kitu cha kutufanya tujisikie, yani tuogope. Hapana.
Okay, sawa. Mwana HAS_BILLION, leo mama anapata exclusive interview kwa sababu ya Nandy. Ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani hukuwahi kuvitegemea kwamba utakuwa kwenye makamera kama hivi. Unapokuwa unafikia hizi hatua unajisikiaje? Mama atakaanza kuwa superstar na yeye kwa namna moja ama nyingine.
Kwenye kamera mimi sio mtu wa hizo. Yaani sipendi sana. Lakini ninapobidi kama hivi inabidi nifanye. Nishakuwa kama mara mbili tatu hivi, lakini sipendi. Yani napenda huwa maisha, yani maisha yangu nataka yawe, nataka niishi maisha ya kawaida.
Ya kawaida.
Sitaki kuishi maisha tena yale ya unashindwa hata kwenda Kariakoo. Sitaki.
Hayo mambo yahitaji.
Sitaki kabisa.
Na kwa sasa hivi by the way, nadhani watu wengi wanaweza kawa wafahamu Nandy ni mtoto wa ngapi kwako?
Nandy mtoto wa pili.
Mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza ni nani?
Mtoto wa kwanza ni Selina ambaye ndio anahangaika na Nandy kwa shughuli zake zote, yani kama msaidizi wake, kama meneja wake, lakini ni dada yake, wengi wanafahamu. Na wa pili ni Nandy, wa tatu ni Diana Charles Mfinanga, yuko Mzumbe Mbeya, yuko Mzumbe Mbeya chuo.
Anasoma. Yeah, okay, sawa. Bwana, nadhani mmeifahamu familia ya Nandy kwa namna moja ama nyingine, na nilikuwa na mama ambaye nilikuwa nazungumza naye. Natamani niachane naye lakini ananifanya nizidi kuongea naye. Mama, hebu tuongee kitu cha mwisho kidogo hiki tuone itakuwaje. Kwa upande wa Nandy, hii ni bridal na tumesikia sikia kidogo hapa juzi amefikia hatua na yeye mkono umeanza kuchafuka, umekuwa na vitu vyuma vyuma vingi vingi. Kwa upande wako wewe, ile hatua ilipofikiwa, kwa upande wako uliipokeaje kama mtoto wa pili? Nadhani pia huenda hata wa kwanza akawa hakupitia kashikashi nyingi kama hizi. Sasa hivi mwanao anaolewa, hatua ya kwanza kabisa alipokufikishia hii habari ulichukuliaje?
Ni baraka pia, kama ikifikia tu ndoa ikifikia tutaambiana, lakini binti wa kwanza ameolewa. Kwa hiyo nadhani Nandy atafuata process alizofuata dada yake.
Dada yake. Kwa itakuwa ni ndoa ya pili kwenye ukoo ama familia ya Mfinanga.
Ni baraka.
Bwana, Ni moja kati ya vitu ambavyo nimefurahia. Kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho una expect Nandy labda akifanye baada ya hili tukio? Hili ni moja kati ya matukio makubwa, tukiachana na matukio ya mziki. Sasa hivi amefungua ni kama kampuni, japo inawezekana isiwe kampuni lakini ni kama kampuni, sisi tunaitem kama kampuni. Kitu gani kingine ambacho unategemea ama wewe unatamani kuona Nandy anakifanya baada ya hivi vyote kwenye zile ndoto ambazo anakuambiaga?
Nandy ana ndoto nyingi. Kwa hiyo kila moja ni hatua kwa hatua. Kama tulivyoonyesha hii, tukasema hii Nandy Bridal ni bridal ambayo ilikuwa iko Tabata, lakini ilikuwa haiko kwa ukubwa.
Okay.
Na sasa hivi kwa Tabata sio kwamba tumefunga, ipo, lakini maeneo ya Tabata Aroma.
Okay.
Hatuko tena Dar West, ni Tabata Aroma.
Nimehama.
Kwa hiyo hii hapa imetengenezwa kwa ukubwa zaidi, ndio maana imehamia huko. Lakini watu wakija Tabata bado wanapata huduma, wanataka nguo za harusi nini, basi tutawaleta Mbezi.
Kama kawaida. Maisha yanaendelea.
Lakini kuna mambo mengi mengi yanakuja. Kwa hiyo kila hatua tutajulishana
Nandy yu mrembo kama mamake. Unahusika na masuala ya urembo urembo pia pale nani Bridal, Nandy Bridal kule, maana u mrembo sana.
kabisa.
Unahusika.
Unajua sisi tunafanya mambo kifamilia zaidi.
Okay.
Tunafanya mambo kifamilia, ni wote, baba, yani familia nzima pamoja na timu ya Nandy.
Mnashiriki.
Ikitokea jambo lolote tunakaa kama timu. Tunashauriana, tufanye hivi, mama atafanya hili, baba atafanya hili, yani kila mmoja anahusika kwa namna moja au nyingine kuonyesha tu kwamba Nandy haanguki, anaendelea kusonga mbele.
Bwana, mzazi ambaye unamtazama mama yake na Nandy, lakini pia tuko live kutokea Nandy Bridal Official Ranch, ni maeneo ya hapa tunapahitaje? Maana hapa nimeona majumba makubwa makubwa yakanichanganya.
Hapa ni Mbezi Mbezi ya chini, kitu kama hicho.
Msishangae ni eneo jipya kabisa, kwa hiyo hata mama akishindwa kutaja vizuri ni kawaida.
Sijalielewa vizuri, lakini kwa sababu mitandao ipo tunaendelea kueleweshana.
Kuelewesha. Yeah.
Lakini
So mamangu, babangu ambaye pia anatazama live kupitia HBTV, mnaweza mkawa mnasikia ambacho mama ama mzazi kama nyie mlivyo wazazi kwetu na kwa watu wengine wamekuwa wakisapoti watoto wao. Wazazi wengi wamekuwa wakiogopa kusapoti watoto especially wa kike kuingia kwenye mambo kama hayo, wakiogopa labda watapotea, wataenda kule watafanya vitu ambavyo havieleweki. Tukiwa tunamalizia, ni kitu gani ambacho wewe kilikupa moyo wa kuendelea kumsapoti?
mimi nilipata moyo kumsapoti Nandy baada ya kumuona kwamba yani hajaniangusha. Unajua anavyoanza mtoto mambo kama ya muziki, kidogo mzazi unaogopa. Kwa hiyo tulivyoendelea kumfuatilia tukamuona tulivyokuwa tunawaza sivyo. Kwa hiyo ikabidi tuanze kumsupport sasa, kuonyesha kwamba hata wazazi tunapenda anachokifanya. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu alituambia mimi nafanya muziki lakini nitawaheshimu na nitaheshimu kila mtu. Na ndicho kitu anafanya mpaka leo. Kwa hiyo ndio maana tunafurahi kuendelea kumsupport. Na haswa mafanikio yanayotuonyesha, nadhani nidhamu pia inachangia. Nidhamu ni kitu ambacho ni cha, yani ni kitu kingine, yani ni kitu ambacho ni kingine kabisa, watu hawaelewi. Nidhamu ni kitu cha muhimu katika kila jambo, hata kama ni mfanyabiashara, hata kama chochote unachokifanya. Kama huna nidhamu, huna nidhamu tu. Lakini Nandy nidhamu inamsaidia kabisa.
Sawa sawa.
Ndio kitu tunachomshukuru Mungu kwamba nidhamu imemfikisha hapo alipo.
Bwana, nadhani hatuna swali lingine. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION. Tutaendelea kukuletea pia exclusive kutoka hapa maeneo ya Nandy Bridal. Tunaita hilo jina, next time tutawapa jina lingine pia kadri muda ambavyo inazidi kwenda. So endelea kutune in na mama, hebu sema kitu kwa ambao wanamtazama mama yake na Nandy.
Napenda kuwaambia wamama wenzangu kwamba Mungu ametupa baraka ya watoto, hasa watoto wa kike, watoto wa kike, watoto wa kiume. Ninachoomba ni kwamba wazazi wenzangu wawe karibu na watoto wao ili kujua mtoto anafanya kitu gani. Ukimwacha mwenyewe akifanya mambo yake utamuelewa kwamba ni kitu gani anawaza, kitu gani anafanya, anapotea vipi au anakuwa kwenye familia vipi. Kwa hiyo wazazi, naomba tutue karibu na watoto wetu. Ni watoto tayari Mungu ametupa, ni baraka. Kuna wengine wanakwaza lakini tayari ni watoto. Mungu katubariki. Tunaomba tu Mungu atubariki. Ningefurahi watoto wote kuona kweli kuna wengine wanaumiza wazazi sana, lakini tuzidi kumuomba Mungu ili naomba na wazazi wengine wafikie wawe na furaha kama nilionayo mimi.
So mwana video ni next time tukutane tena kwa ajili ya exclusive nyingine. Mama, naomba nikupige picha kidogo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.